Taarifa kwa mheshimiwa mtendaji wa kata. Wewe unakaa Segese, watu wanaibiwa usiku wa manane, hiyo supervision unaifanyaje? Au wewe ni nabii?
Wananchi hao wamepaza sauti zao katika mkutano wa hadhara wa mbunge wa jimbo la Msalala Mabula Magangila uliokuwa na dhima ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Likiligili James ni mkazi wa Kakola, anataja kadhia wanayopitia, huku Ngumbaru Nkwabi, kiongozi wa walinzi wa jadi, akiiomba serikali kuchukua hatua.
Nikipigwa ngeo ili nipate msaada, mgambo akija akanichukua, nimepigwa jamaa ameondoka, nikaenda kutoa maelezo, wakamshika jamaa, nikaenda ofisini, lazima nitoe tena hela. Hela ya kutibia ile ngeo sina, ila naomba hela ya mgambo. Hili ni tatizo, tunateseka wananchi, tunahangaika.
Walinzi mara nyingi hapa Kakola tangia niingie, wengi walikuwa wanauawa, sio siri. Tulikuwa tunateswa walinzi, mpaka leo ninapoongea hivi kuna walinzi wenzetu ambao wamepoteza maisha, ila kwa sasa tunaona kama hatuongei, ila ninaomba serikali itulinde walinzi na walinzi ituongezee walio na mafunzo.
Akijibu malalamiko ya wananchi hao, mbunge wa jimbo la Msalala Mabula Magangila amewataka viongozi wa vijiji kujiepusha na vitendo vya rushwa.
Tuhuma yoyote iwe nyinyi mnaifahamu, mimi naifahamu, wenzangu wanaifahamu, inapaswa kuthibitishwa. Tusipeane hukumu hapa. Kwa hiyo tutalifanyia kazi na ndugu zetu wa TAKUKURU, na msifikiri hapa tuko peke yetu. Taarifa hii ya tuhuma zote za rushwa zitafanyiwa kazi kama mlivyoziwasilisha na zitathibitishwa, na watakaothibitika watachukuliwa hatua bila kuangalia sura ya mtu yeyote.
Endelea kufuatilia Kabuku Media katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube kwa kusubscribe, kushare na kukomenti.